Ndio hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima tukafika leo mwisho wa mwezi tena wa Septemba, tukiwa tunaelekea kwenye mwezi wetu wa hamu tunaosubiri wana CCM wa Oktoba. Oktoba oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, natambua itifaki ya meza kuu na natambua uwepo wa viongozi wote wa jukwaa kuu na viongozi na wanachama wa CCM tuliopo hapa sote. Nimesimama hapa nimeambiwa nisalimie Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu wana CCM wa jimbo hili la Chake. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa kuchagua viongozi wa kushika hatamu ya dola la taifa letu la Zanzibar na Tanzania. Nataka niwaombe kitu kimoja muhimu sana. Fursa haiji mara mbili. Tarehe 29 ndiyo fursa pekee kwa muda wa miaka 5 ndio itatokezea tena fursa hiyo. Niwaombe tarehe 29 mapema, wewe mwenyewe mwana CCM mchukue na mpenzi wako na jirani yako, tuende kuweka tiki, tuende kuweka alama ya vyema kwa Chama cha Mapinduzi. Tukaweke alama ya vyema kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukaweke alama ya vyema kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tukaweke alama ya vyema kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi na wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi.
Piga makofi matatu.
Nakwambieni hivi wana CCM wenzangu na wananchi wote wa Tanzania na Zanzibar na jimbo la Chake ambao tuko hapa, fursa hii tusipoteze tarehe 29. Na nakwambieni hivi, nataka nitumie ushahidi wa jana. Jana tulikuwa jimbo la Chambani. Ni bahati nzuri iliyoje tulipata fursa ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha ACT na kabla ya hapo kafu kwa muda wa miaka 20, yule ambaye alikuwa mwenyekiti wilaya ya Mkoani alisimama akahutubia, alitoa siri nzito jana, na mie kifua changu firiji langu haligandishi, nataka niwape hiyo siri. Mie siwezi siri wala siri yako usiniambie. Manake jana tulifanya mkutano Giningi, na Giningi haikopeshi, siri zote zikatolewa za ACT. CCM oye! Alituambia yule baba ambao hamukuwepo, nikasema siri hii ndo kashaiweka kwenye mawe hiyo, naenda kuitoa kila pahali wasikie. Shauri yao kweli, mwaka huu wataisoma. Yule mzee jana alituambia, wana CCM wenzangu, mimi nimekuwa ACT kwa wanakafu kwa karibuni miaka 30. Ujana wangu wote nimeutumia huko na sasa nimeshafika makamo haya. Nataka niwaambie siri, ilikuwa tukikaa huko ndani tunawasengenya CCM. Haya, walikuwa wanatusengenyaje hapo? Sasa nataka niwape siri. Anasema walikuwa wanasubiria CCM kikishapitisha mgombea wa urais, wanatonyonya tonyoa kusikiliza CCM anakuja nani, anakuja nani. Wanakaa vikao vya ndani, wanasema tukamchukue fulani kutoka huko kwa CCM ndio ataweza kuwa kiongozi kwenye chama chetu. Maana Ni nini? Kwenye chama cha ACT ambacho ndio chama kikuu hapa Zanzibar, hawana uwezo wa kutoa mgombea kwa nafasi ya urais, alituambia yule mzee jana. Na si upande tu wa Zanzibar, alisema hata Tanzania bara, na akatoa mifano. Mfano wa kwanza, chama kikubwa cha upinzani kwa upande wa Tanzania bara walikuja kumrobi Lowassa aende kugombea nafasi ya urais wa jamhuri kule kwenye chama, wakati wao wapo miaka na miaka. Lakini inapofika kipindi cha uchaguzi mkuu, lazima waje kuwazima viongozi wenye uzoefu na viongozi madhubuti kutoka Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Baada ya Lowassa walikwenda kwa Bernard Membe. Ilipofika kipindi cha uchaguzi awamu nyingine, walienda kwa Bernard Membe ili awe rais yao. Bernard Membe alitoka Chama cha Mapinduzi pia. Na hivi sasa hivi wako mahakamani wanapapatua Mpina ambaye katoka CCM juzi, ndo wanataka awe mgombea wa urais. Maana yake ni kuwa vyama vya upinzani ndani ya Zanzibar na Tanzania hawana viongozi madhubuti wa kuongoza dola tu. Kwa hiyo huo ni ushahidi wa kimazingira kutoka hivyo vyama vya upinzani vinavyopita vikinidani muda huu. Hawana viongozi, wana CCM wenzangu na wananchi wenzangu wa jimbo la Chake. Usiharibu kura yako kwa kuchagua upinzani kwenye jimbo la Chake ndani ya Zanzibar. Tusichague wapinzani, hawana sera na hawana viongozi imara. Viongozi imara wanapatikana ndani ya CCM tu kwa Tanzania hii na Zanzibar hii.